Mkuu wa wilaya ya Makete Veronica Kesi amesema wilaya ya Makete ina kata 23 na kati ya kata hizo 23, kata 22 ina wasaidizi wa kisheria ambao wamekuwa wakiwasaidia watu wasiojua sheria wakishirikiana na vyombo vya habari vya kitaifa pamoja na vyombo vya wilaya ikiwemo Green FM na Kituro FM.
Sasa tukienda kwenye swala hili la wasaidizi wa kutoa huduma za kisheria. Sasa hawa wasaidizi wa kisheria wako ndani ya kata 22. Wilaya yenyewe ina kata 23, lakini ndani ya kata 22 tayari kuna coverage ya hawa wasaidizi wa kisheria. Wajane, wagane wamekuwa wanapata shida sana katika kutambua haki zao. Sasa mimi kama mkuu wa wilaya, wito wangu kwa wananchi wangu wa Makete, kwanza nawaomba wawe na ile hali ya ubinadamu. Unajua mjane, nasemea kwa upande wa kina mama kwa sababu na mimi ni mwanamke. Mjane anapokuwa amepotelewa na mwenza wake, anakuwa na machungu makubwa sana ndani ya moyo. Sasa kupitia yale machungu, bado ndugu wa mume au jamaa wanakuwa wanatumia nafasi tena katika kuzidi kumkandamiza au kuzidi kumnyanyasa. Hapana. Sisi wananchi wa Makete tubadilike. Tuone kwamba mjane ni mtu ambaye anahitaji msaada na mjane ni mtu wa kuongozwa. Kwa hiyo tusitumie nafasi ile ya kwamba amekuwa ni mjane tufanye ndiyo njia ya kuweza kumnyanyasa.
Afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Makete Felix Mbilo amesema kazi ya afisa maendeleo ni kuhakikisha hakuna mwananchi anayekosa maendeleo kwa ajili ya kunyanyaswa au kudhulumiwa mali zake, akiungwa mkono na afisa idara ya maji Mtewe akielezea jinsi vitendo vya kisheria vinavyoweza kufanya kazi.
Baba, kuna baba mmoja yuko pale, jina lake nimemsahau kidogo, lakini anatoka kijiji cha Tandala. Hivi karibuni alishiriki katika kikao fulani, alitoa ushuhuda wa wazi kabisa kwamba anaishukuru hii taasisi yetu kwamba imeweza kumsaidia kupata haki zake za msingi, kwa sababu alikuwa na ugomvi wa kifamilia kuhusiana na rasilimali za kifamilia ikiwemo ni mashamba na kadhalika. Kwa hiyo walipatanishwa na kwa kweli sasa hivi wamerejea katika hali ya amani na wanaishi kwa maelewano zaidi.
Hivi vyombo kwetu huku Makete cha wasaidizi wa kisheria kimepunguza kero nyingi sana za watu, na hususani sisi huwa tunashughulika na jamii kwenye vijiji. Unakuta kesi nyingi ambazo zilikuwa zinaletwa direct ofisini, baada ya kuwepo kichombo, siku hizi kesi zimeisha. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni chombo muhimu sana kwenye wilaya yetu ya Makete.
Mkuu wa wilaya ya Makete ameomba wananchi na viongozi wa serikali kuto kufumbia macho vitendo vya dhuluma vinavyofanywa na wananchi kwa kudhulumu mali za wajane, kudhulumu mali za familia za marehemu aliyefariki. Badala yake wawe macho kuhakikisha hakuna anayeingia na kudhulumu mali hizo. Nikiripoti kutoka hapa Makete, Adam Nindi, Star TV.